Shukuru sana kwa kweli, tumefanya zoezi la uhakiki kwa wiki hii ambapo tumehakiki vyama vya siasa 9, na katika uhakiki huo jambo ambalo tumeona ni kwamba vyama vyote 9 vina ofisi, na vyama vyote 9 kwa kweli wamejitahidi sana kuviweka ofisi zao katika mazingira mazuri. Tunawapongeza sana. Kuna maendeleo makubwa sana kwa kweli, na hii tunaipongeza serikali kwa sababu serikali kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndio tunavilea vyama. Tunavilea sio kwa maneno tu, pia na ushauri. Serikali inavilea pia kwa kuvipa pesa ya kuwasaidia kwa kadiri ya uwezo wa serikali. Wamekuwa wakipewa pesa mwaka jana ya kujikimu, mwaka huu. Ndio maana katika vyama vyote tulivyopita, kila chama kina kompyuta, kina printer yenye skana. Hii inaona kwamba mambo ya tehama kwa kweli ambayo kuendana na dunia ya sasa, vyama vya siasa vimeimarika sana. Ukiangalia hata ofisi za vyama vina furniture, sio kama zamani. Nakumbuka tulisha kwenda kwenye ofisi moja tukakaa juu ya friji, tukaambiwa hapa ndio ofisi ya chama. Kulikuwa yule kiongozi pale alikuwa yeye ni fundi wa friji. Sasa kwa sababu walikuwa hawana ofisi pale kwenye karakana yake kutengeneza friji, ndio ikawa ofisi ya chama. Sasa kwa sababu mafriji yalikuwa na wateja wengi akajaa pale, kulikuwa na friji moja limelala chini, ndio akasema jamani, karibuni kwenye kiti hapa kwenye ofisi ya chama. Kwa hiyo tukakaa juu ya friji. Lakini hayo mambo sasa hivi hayapo. Ofisi za chama vina thamani nzuri, furniture, kuna meza, viti, wanaweka picha ya Mheshimiwa Rais hapo kuonyesha kwamba hii ni ofisi ya umma. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la faraja. Mapungufu yapo kwenye mambo hasa masuala ya utunzaji wa kumbukumbu, masuala ya ufuatiliaji taratibu wa fedha zile, uandishi, utunzaji kumbukumbu za fedha na nini, ni haya tumeyasema na wameitikia mwito wa kujirekebisha. Kwa kuwa sisi tunafurahi sana na tunaamini kabisa mwaka kesho tukija kuhakiki tena mambo yatakuwa mazuri, mapungufu yote watafanyia kazi, na yale mambo hoja alizozieleza CAG katika ukaguzi tumewasisitiza sana wayafanyie kazi. Kwa tutegemei kwamba mwaka unaofuata CAG akikagua zile hoja zitajirudia. Kwa na ndio maana tumewaambia tutawaandikia barua ili waweze kutuletea mpango wa utekelezaji wa zile hoja, jinsi gani wanaziondoa zile hoja.
Msajili pamoja na watendaji wake, milango yao ya ofisi ipo wazi muda wa kazi. Kwa hivyo basi, tuna kila aina ya sababu sisi kama viongozi, yale mapungufu yaliyoonekana leo katika ofisi ya Chama cha Makini, ofisi mpya, ofisi inayopendeza, yasijirejee tena uhakiki unaokuja wa mwakani. Hilo naomba viongozi wenzangu mlibebe, viongozi wenzangu muishi nalo, na viongozi wote mnaotoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, tunaahidi ya kwamba tutawasumbua ili lililotokea leo, mapungufu yaliyotokea leo yasijitokeze tena ndani ya ofisi ya Chama cha Makini, ambacho chama kinaongozwa na vijana. Kwa hiyo itakuwa ni aibu kubwa na fedhea pindi uhakiki unaokuja, hata before ya uhakiki, kukiwa kuna mapungufu haya.